Naam, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Marekani imesema kwamba shambulizi la anga la Israeli ni la kutisha, haijawahi kutokea. Takribani watu 93 wameuawa na hawajulikani walipo baada ya shambulizi baya kabisa la anga la Israeli katika mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza. Wizara ya Afya ambayo inasimamiwa na Hamas imesema katika shambulio hilo ambalo Marekani imelitaja kuwa ni la kuogofya. Wanasema waokoaji wamesema jengo la wakazi la ghorofa 5 lilipigwa na video katika mitandao ya kijamii zimeonyesha miili ikifunikwa na blanketi sakafuni. Jeshi hilo la Israeli limesema kwamba linafahamu ripoti kwamba raia wamejeruhiwa siku ya jana Jumanne katika eneo la Beit Lahia na limeongeza kuwa taarifa za tukio hilo zinaangaliwa. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vimesema kwamba vilifanya kazi kaskazini mwa Gaza katika muda wa wiki mbili zilizopita, hasa katika maeneo ya Jabalia Baila na pamoja na Beit Hanone. Mkurugenzi wa hospitali karibu kabisa na Kamal Adwan huko Jabalia, Hussein Abu Safia, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba watoto walikuwa wakitibiwa katika hospitali hiyo ambayo inatatizika kuwatibu wagonjwa kutokana na ukosefu wa wafanyakazi pamoja na dawa. Hakuna kilichosalia katika hospitali hiyo isipokuwa vifaa vya huduma ya kwanza tu baada ya jeshi kukamata timu yetu ya matibabu na wafanyakazi. IDF ilivamia hospitali hiyo wiki ya jana ikisema kwamba ilikuwa ikitumiwa na wapiganaji wa Hamasi. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Williams amesema Marekani imesikitishwa sana na kupoteza maisha ya raia katika tukio hilo. Wanasema hili limekuwa ni tukio la kuogopa pamoja na matokeo ya kuogopa zaidi. Israeli imesema kwamba operesheni zake kaskazini mwa Gaza zimefanyika ili kuzuia Hamas kujipanga upya na inawatuhumu kwa kujiingiza miongoni mwa raia, jambo ambalo Hamas inalikanusha kila kukicha. Na Irani pia imelaani vibaya shambulio hilo. Msemaji katika wizara ya halmashauri ya Kiislamu Bagheri Kani wa Irani amelaani vikali jinai ya hujuma ya umwagaji damu huko katika jimbo la Beit Lahia ambalo limefanywa na Israeli. Kiongozi huyo ametoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti za kimataifa ili kukomesha jinai pamoja na kufanya juhudi za kuadhibu viongozi katika utawala wa Israeli. Msemaji huyo katika wizara ya mambo ya nje ya Iran amesema kuendelea uvamizi katika maeneo ya makazi ya watu na kufanya mauaji ya watu katika maeneo ya Gaza ambayo yanaambatana na kuzingirwa kikamilifu kabisa katika ukanda wa Gaza na kuzuia misaada ya kibinadamu ni mfano wa wazi kabisa wa jinai na wa kivita na ni sehemu ya mpango wa kuliangamiza taifa la Palestina na kuhamisha kwa nguvu kabisa kutoka katika ardhi yao. Msemaji katika wizara ya mashauri ya kigeni ya Irani amesisitiza wajibu wa serikali zote kukabiliana na mauaji ya kimbali na jinai za kivita pamoja na utawala huo. Aidha, amekosoa vikali kabisa himaya ya uungaji mkono wa kisilaha pamoja na kisiasa wa Marekani baadhi ya mataifa ya Magharibi kwa utawala hasibu kabisa wa Israeli na kueleza kwamba mataifa hayo ni washirika wa uhalifu wa jinai kwa Israeli. Watu wasiopungua 93 wakiwemo wanawake pamoja na watoto wadogo waliuawa siku ya jana katika shambulizi la kinyama kabisa la ndege za kivita za Israeli dhidi ya jengo la ghorofa 5 katika mji wa Beit Lahia kaskazini katika ukanda wa Gaza. Na mpenzi mtazamaji, wakati huo huo, kamanda katika ngazi ya juu kabisa ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran ameonya kwamba mpango mpya kabisa wa majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu itashangaza Israeli katika siku zijazo na kusisitiza kuwa utawala huo, anakuambia, utakabiliana na hali mbaya zaidi kutokana na vipigo kutoka katika taifa hilo. Jenerali huyo Mohamed Reza, naibu kamanda wa uratibu wa IRGC, amesema hayo siku ya jana Jumanne, siku tatu tu baada ya Israeli kufanya shambulio la kichokozi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Irani ambalo Irani imeapa kujibu vizuri.
Wanasema uvamizi huo wa kigaidi ulikuja wakati huu ambapo utawala huo ambao unakalia kwa mabavu Palestina ukiwa umezama katika kimasi cha vita vyake na umwagaji damu katika ukanda wa Gaza. Naibu kamanda huyo ameeleza bayana kuwa katika siku zijazo utawala wa Kizayuni utapokea kipigo kikubwa zaidi cha kushangaza na cha kushtukiza. Brigedia Jenerali Mohamed Laza amebainisha kuwa mashambulizi huko Gaza pamoja na Lebanoni yamepunguza kiburi cha madola ya kibeberu katika medani za kimataifa, na ameeleza bayana kuwa aina ya uungwaji mkono kwa Israeli hivi sasa ni tofauti na ule ambao ulikuwa unatolewa na washirika wa uungaji mkono katika utawala huo pandikizi, kutokana na kusimama kidete na mlengo wa upande huo wa wanajihadi. Na mpenzi mtazamaji, maandamano ya kuwaunga mkono watu wa Palestina yanazidi kufanyika katika nchi mbalimbali duniani. Wakazi katika miji na nchi mbalimbali duniani wameendelea kufanya maandamano ya kuwaunga mkono watu ambao wanadhulumiwa wa Palestina na kulaani jinai ambazo zinafanywa na utawala wa Israeli ambao unatekeleza mauaji ya kimbali katika ukanda wa Gaza. Mtandao wa Sahabu umeripoti kuwa ukurasa wa Telegram katika mtandao wa habari wa Quds umeonyesha picha za maandamano ambayo yamefanywa na wananchi wa Norway katika mji wa nchi hiyo, wakiwa wanalani jinai ambayo inafanywa na Israeli katika upande wa Gaza pamoja na Lebanoni. Jarida la kila wiki la chama cha French Workers Party nchini Ufaransa pia limeandika kuwa maelfu ya wakazi katika mji mkuu wa nchi hiyo Paris wamefanya maandamano kupinga uhalifu ambao unaendelea kufanywa na Israeli dhidi ya watu wa Gaza pamoja na Lebanoni, huku wakipiga nara ya Israeli, mtenda jinai idumu Palestina, Palestina itaibuka mshindi na Israeli itashindwa. Waandamanaji hao huko Paris wametaka kusitishwa kwa vita pamoja na mauaji ya kimbali dhidi ya watu wa Gaza pamoja na Lebanoni haraka iwezekanavyo. Maandamano mengine yamewatetea watu wa Palestina na kulaani mauaji ya kimbali ya Israeli huko Gaza pamoja na Lebanoni yamefanyika katika mji wa Zurich nchini Uswizi, katikati mwa Uholanzi, Bosnia pamoja na Stockholm, mji mkuu wa Uswidi, na katikati ya miji mingine mikuu katika nchi za Ulaya. Mtenda jinai idumu Palestina, Palestina itaibuka mshindi na Israeli itashindwa. Waandamanaji hao huko Paris wametaka kusitishwa kwa vita pamoja na mauaji ya kimbali dhidi ya watu wa Gaza pamoja na Lebanoni haraka iwezekanavyo. Maandamano mengine yamewatetea watu wa Palestina na kulaani mauaji ya kimbali ya Israeli huko Gaza pamoja na Lebanoni yamefanyika katika mji wa Zurich nchini Uswizi, katikati mwa Uholanzi, Bosnia pamoja na Stockholm, mji mkuu wa Uswidi, na katikati ya miji mingine mikuu katika nchi za Ulaya.